Jengo hili linafunguliwa kwa niaba ya majengo matano yaliyokamilika ujenzi ambayo ni jengo la mashtaka la mkoa wa kimashtaka Ilala, mkoa wa Pwani, mkoa wa Manyara, mkoa wa Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa. Aidha, mazingira salama, rafiki na wezeshi ya kazi kwa watumishi chini ni chachu ya utekelezaji wa majukumu yetu katika ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Jumla ya miradi 13 ya ujenzi wa ofisi kama hizi inatekelezwa, na katika miradi hiyo mradi mmoja ni wa ujenzi wa ofisi ya mashtaka makao makuu, na miradi 12 ni ya ujenzi wa ofisi mpya za mikoa, ambapo kati ya hiyo miradi 6 imekamilika na miradi 6 mingine inaendelea kutekelezwa katika hatua mbalimbali za ujenzi. Rai yangu kuwa mikakati ya uboreshaji wa mazingira ya kazi kwa watumishi mlioianza kwa kutumia utashi na weledi wenu, muhakikishe mnaiendeleza ili kuboresha utoaji wa huduma katika mnyororo mzima wa haki jinai. Umuhimu wa sekta ya sheria, ndugu viongozi, kwa taifa hili ni mkubwa. Hivyo ni matumaini yangu mtatumia fursa zilizopo kuhakikisha mnaendelea kuboresha mazingira ya kazi ili kuongeza tija na matokeo chanya ya kazi mnazozifanya. Wajibu ulioko mbele yetu ni kuhakikisha tunalinda na kusimamia ipasavyo tunu na rasilimali za taifa hili kupitia uratibu mzuri wa uendeshaji wa mashtaka unaokwenda sambamba na uratibu wa upelelezi wa makosa ya jinai. Kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali tunaweza kufanya maboresho husika, lengo ikiwa ni utoaji wa huduma unaozingatia haki, haki, haki na usawa.
Mpaka kufikia tarehe ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imefanikiwa kuanzisha ofisi na kutoa huduma za kimashtaka katika wilaya 92. Katika wilaya hizo zipo wilaya za makao makuu ya mikoa. Katika kila makao makuu ya mkoa tumeweza kuanzisha ofisi ya mashtaka. Lakini tumeweza kuanzisha ofisi katika wilaya zingine 62. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazo wilaya za mikoa ya kimashtaka. Ili tuweze kuenda na wadau wetu, kuna maeneo ambayo yana uhalifu mkubwa, lakini kijiografia ni makubwa, yana wakazi wengi. Ili kurahisisha utendaji wetu wa kazi, wadau wetu tulikuta wameshakata ile mikoa kuwa na kanda maalum. Kwa katika mkoa mmoja unaweza kukuta kuna mikoa mingine miwili mitatu. Kwa hiyo tuweze kwenda na wadau wetu, na sisi tuliamua kuanzisha ofisi za mashtaka maalum, ofisi za mikoa za kimashtaka. Katika mkoa wa Dar es Salaam tunayo ofisi ya mashtaka ya mkoa wa kimashtaka Ilala, ambapo katika mkoa huo kuna jengo kama hili na limeshakamilika na tumeshaingia, tumeshaanza kulitumia. Katika mkoa wa Temeke na Kinondoni. Temeke na Kinondoni, Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi umeanza lakini katika hatua za awali. Tumeshampata mshauri mwelekezi ambaye ni Chuo cha Maji, amekamilisha michoro, amekamilisha kuandaa BOQ na nyaraka zingine, na sasa tuko hatua ya kumpata mkandarasi. Kwa hiyo tutakuwa na ujenzi wa majengo kama haya katika mikoa ya kimashtaka Kinondoni na Temeke. Kukamilika kwa majengo haya kumeongeza tija katika utoaji wetu huduma kwa wananchi. Watumishi sasa wanakaa kwenye majengo ambayo ni bora, yana nafasi, Tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma au kwenye mikoa ambayo bado hatuna majengo. Nakuta jengo moja lina vyumba vichache, haviwezi kutosha watumishi wote. Kwa hiyo watumishi wanakaa kwa kubanana. Nakuta chumba kimoja wanakaa watumishi mpaka 7. Sasa tunapata changamoto hizo. Lakini baada ya kukamilika majengo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tumeanza kuona huduma zetu zinaimarika. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi amesema hadithi za mashtaka ziwe bora, na mimi nimhakikishie baada ya majengo haya sasa kukamilika, hadithi zetu zitakuwa bora. Tutafanya maandalizi kamilifu kwa sababu mazingira sasa ya kazi ni mazuri, lakini tutajiandaa vizuri. Na kwa kweli watumishi wenzangu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, sasa tutakuwa hatuna kisingizio kwenye ubora wa kazi tunazozitoa na kwenye ubora wa huduma tunazozitoa kwa wananchi.
Mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye Mheshimiwa Rais amekuwa mdau mkubwa kuhakikisha kwamba haki jinai na utawala bora unapewa nafasi kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mambo yote haya hayawezi yakafanyika vema bila ya kuwepo vitendea kazi kwa watumishi wanaosimamia huduma hii ya haki jinai na utawala bora. Kiasi cha shilingi bilioni 2.1 zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha jengo hili mpaka litakapokamilika. Pongezi kubwa sana zimfikie Mheshimiwa Rais, tumshangilie sana.
La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa mkoa wa Shinyanga tunayo furaha kubwa sana kuona kwamba ujenzi huu wa mradi muhimu wa jengo hili la mashtaka umekamilika, tena umekamilika katika ubora unaostahili. Kamati imefurahishwa sana na imevutiwa sana na usimamizi wako mzuri, Mheshimiwa Mwakitalu, mkurugenzi wetu wa mashtaka, hasa katika eneo la fedha za miradi ya maendeleo ambazo zimekuwa zikiletwa kwako. Sasa muhimili huu ni muhimili ambao tunautarajia sana katika kuimarisha na kuijenga amani ya Tanzania. Sasa tunakushukuru sana mkurugenzi kwa namna ambavyo umeungana bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba unasimamia fedha za maendeleo na hasa katika kuhakikisha kwamba miradi yote inayotekelezwa chini ya ofisi yako inatekelezwa katika kiwango bora, na hivi leo sisi na macho yetu tunashuhudia jengo zuri, lakini lililojengwa katika ubora unaostahili. Sasa matumaini yetu sisi wa Tanzania, Bunge ambao ni mhimili mnaofahamu sisi sote kwamba bunge linashughulika na masuala mazima ya utungaji wa sheria, lakini pia hata masuala mazima ya kibajeti ya serikali yetu. Mhimili wa mahakama ni mhimili ambao sisi kama bunge tumekuwa tukitoa kipaumbele kwa kadri ya bajeti za kwao zinapokuwa zinakuja. Nini matumaini ya kamati ya utawala, katiba na sheria? Ni kwamba ubora wa jengo hili limesema kuanzia chini hadi juu. Mwakilishi wa DCI akasema hata katikati. Ni matokeo ya utoaji wa huduma bora zitakazotolewa baada ya kuzinduliwa kwa jengo hili kama matumaini ya Watanzania na bunge kwa ajili ya kutoa huduma zilizo sahihi na bora za kisheria.
Maboresho haya yanaendelea katika ofisi ya mashtaka kimsingi pia yanaakisi yale ambayo yanaendelea katika muhimili wa mahakama. Majengo mazuri ya vituo jumuishi vya utoaji haki. Lakini basi na mimi sasa nimpongeze Mheshimiwa kaka yangu hapa Bwana Sylvester Mwakitalu DPP kwa kubuni na yeye mradi huu wa majengo bora ya ofisi za mashtaka nchini, ambapo tayari kuna mikoa kadhaa ina ujenzi huo. Tunawashukuru kwa kweli kwa jengo zuri. Tunaamini pia sasa kwa majengo haya bora sisi pia tunategemea hadithi nzuri za upande wa mashtaka kuja mahakamani, ili sisi zikifika huku mahakamani basi zisitupatie ukakasi.
Sisi na ofisi ya DPP ni mapacha, kwa sababu sisi ndio tunaoanzisha mpira katikati, wenzetu wanatupokea mpaka kufikia mwisho. Ninaamini kabisa kwa wenzetu kuweza kupata jengo safi kama hili, kama alivyokuwa anasema MC kwamba jengo safi juu mpaka chini, mimi nasema hata katikati pia ni safi. Sisi kama jeshi la polisi tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana, na ninaamini kwa wenzetu kuweza kupata jengo hili, utulivu umeongezeka kwa 100% na mashtaka sasa yatakwenda kwa kasi ya 5G, na sisi tupo tayari kuweza kuasisi kwa chochote kile, kuweza kuhakikisha kwamba haki, amani na usalama wa wananchi unapatikana.
Toka kuanzishwa kwa DCEA, kitengo cha huduma za sheria kimetengenezwa kwa kubeba maafisa toka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, hususan katika ngazi za maafisa waandamizi, akiwamo kamishna wa huduma za sheria wa kwanza na hata mimi ambaye kwa sasa ni kamishna wa pili. Kwa maana hiyo, uzinduzi huu wa ofisi hii mpya nzuri na ya kisasa ya Taifa ya Mashtaka hapa mkoani Shinyanga kwetu sisi ni furaha, sherehe na shangwe, kwani sisi DCEA tuna uhakika pia kuwa huduma zetu zimeboreka na kusogezwa kwa wananchi kupitia ofisi hii. DCEA tunawapongeza na tunawatakia heri kwenye mafanikio haya, na tuna uhakika na sisi pia ni wafaidika. DCEA inaamini kuwa jitihada hizi chanya za Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni vema tukaziendeleza ili kukamilisha usemi mwingine wa Kiswahili usemao, mwenye kuni hula vilivyoiva, lakini mwenye pesa hula vitamu.
Kwa hiyo kwa kuzingatia mahusiano haya ambayo tumekuwa nayo ya karibu, tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali, na kwa kweli mafanikio haya ambayo yapo mbele yetu leo hii tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mafanikio pia ya ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuipongeza sana serikali kwa kuongeza juhudi zake katika kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi, lakini pia kwa namna moja au nyingine wakati napata maelekezo ya Mheshimiwa Wakili Mkuu wa Serikali alisema anampongeza sana mkurugenzi wa taifa wa mashtaka kwa kusimamia shughuli hii, pia na viongozi wote na management nzima ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa mafanikio haya.
Gharama ya mradi huu VAT, kodi ya serikali ni bilioni 2 milioni 153 laki 851 67.19. Kwa hiyo ndani ya fedha hiyo hii gharama ya mradi kuna kodi ya serikali ambayo ni sawa na shilingi milioni 387 laki 693 192.09. Muda wa kutekeleza mradi huu ulikuwa ni miezi 8 na mkandarasi alikabidhiwa kazi hii kuanza ujenzi tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2022. Mkandarasi kulingana na mkataba alikuwa akabidhi kazi hii tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2023, lakini alishindwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo mvua kubwa zilizonyesha, na aliongezewa muda wa siku 200, na leo hii tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2024 ameweza kukamilisha na kukabidhi mradi kama unavyoonekana. Fedha aliyolipa mkandarasi hadi sasa ikijumlisha VAT, kodi ya serikali, ni bilioni 1 milioni 609 laki 1 elfu 44 843.09 sawa na asilimia 75. Malipo yapo ambayo mkandarasi bado anasubiri kulipwa, jumla ya shilingi milioni 281 728 laki 728 224.80. Mkandarasi anakabidhi mradi huu siku ya leo Kwa ajili ya kuanza kutumika, lakini mradi utakuwa chini yake kwa muda wa mwaka mmoja kwa ajili ya kuattend matatizo madogodogo ambayo yatajitokeza kwa hicho kipindi. Kwa mfano, kitasa kimekuwa matatizo, atakuwepo pale kwa ajili ya kurekebisha. Maji vyooni hayatoki, ni kazi yake kuhakikisha kwamba anafanya kazi ya kuhakikisha jengo liko salama na safi kwa ajili ya matumizi.
Napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa mshitiri client kwa kuweza kuniamini na kunipa mradi huu ambao nimeweza kuutekeleza na kukabidhi kwa muda kama ilivyokuwa kwenye mkataba. Pili, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mhandisi mshauri wa mradi consultant kwa kuweza kutuongoza vema kutoka mwanzo wa mradi hadi mwisho wa mradi, na leo hii ninaukabidhi kwenu. Muda wa uangalizi. Naahidi kuendelea kuhudumia mradi huu kwa muda wote wa maangalizi kama mkataba unavyosema. Pia tupo tayari kwa kukabidhi mradi mwingine wa Manyara ambao utekelezaji wake ulishakamilika kwa 100%. Ninaomba muendelee kuniamini na kunipatia miradi mingine, na waahidi nitaitekeleza kwa wakati na kwa viwango vya juu kama mnavyoona hili jengo.